Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga limefanikiwa kuendesha misako na operesheni mbalimbali kwa kipindi cha mwezi mmoja na kufanikiwa kukamata silaha aina ya pisto yenye namba za usajili 071T4823 ikiwa na risasi 5 pamoja na vielelezo mbalimbali ikiwemo dawa za kulevya aina ya bangi kilo 60. Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari leo, kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga ACP Janet Magomi pia amebainisha kesi mbalimbali zilizopatiwa ufumbuzi ikiwemo kesi moja ya mauaji ambayo mtuhumiwa alihukumiwa kunyongwa hadi kufa.
Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linapenda kutoa taarifa ya mafanikio kwa kipindi cha mwezi mmoja kuanzia tarehe 28 wa 5 2023 hadi tarehe 21 mwezi wa 6 2023 kupitia misako na doria mbalimbali. Limefanikiwa kukamata vitu na vielelezo mbalimbali kama ifuatavyo. Tumeweza kukamata silaha moja aina ya Chinese pistol yenye namba 07114823 ikiwa na risasi 5, pikipiki 4, baiskeli 2, mafuta aina ya diesel lita 60, petroli lita 20, dawa za kulevya aina ya bangi kilo 60 na gramu 540, mirungi bunda 58, heroin kete 166. Ndugu waandishi, zimekwenda kwa mkemia, tulizikamatia Kahama. Kesi mbalimbali ziliweza kufanikiwa mahakamani kama ifuatavyo. Kesi moja ya mauaji, mtuhumiwa alihukumiwa kunyongwa hadi kufa. Kesi moja ya kujaribu kubaka alihukumiwa mtuhumiwa kifungo cha miaka 20 jela, na nyingine mbili za kubaka zilihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kila moja. Pia kesi moja ya kumpa mimba mwanafunzi, mtuhumiwa alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela, na kesi moja ya kutorosha mwanafunzi, mtuhumiwa alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Kesi zingine zilizopata mafanikio ni pamoja na kujeruhi ambayo alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela, kujifanya mtumishi wa serikali miaka 2 jela, kuvunja nyumba usiku na kuiba miaka 5 jela, na wizi wa gari alihukumiwa miaka 3 jela.
Aidha, Kamanda Magomi ameweka wazi kuhusiana na tukio la mwanafunzi aliyelazimishwa kuolewa na kuwa mpaka sasa wazazi wa binti huyo hawajajisalimisha kituo cha polisi, huku dhamana ikitolewa kwa watuhumiwa wanne waliokuwa wakishikiliwa.
Mwanafunzi huyu amechaguliwa kwenda kidato cha 5 shule mojawapo ndani ya mkoa ambao uko jirani. Kwa hiyo ni taarifa za ukweli, sio taarifa za kubumba, ni taarifa za ukweli. Kwa hiyo wakati tunafanya kazi, tunafanya kazi kwa kufuata taratibu. Tuliwakamata watuhumiwa 4, yani akiwepo yule muoaji, lakini pamoja na ndugu wa yule binti ambaye alikuwa anaozeshwa. Tunaambiwa kati ya ng'ombe 15 au 14 zilitolewa kama mahari. Wale wote wamepewa dhamana. Yule madhura tunaendelea kumhifadhi, yani yule binti kwa maana ya security yake. Lakini wakati huo tunaendelea na upelelezi ili tufikishe jalada kwa mwanasheria wa serikali na sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Lengo la operesheni hizi ni kupunguza na kuondoa kabisa vitendo vya kihalifu hapa mkoani Shinyanga. Kutoka hapa makao makuu ya Jeshi la Polisi mkoani Shinyanga, mimi naitwa Abel Michael, Wasafi News.